Mtetezi wa demokrasia, mtu wa CORD, mtu wa ODM. Let us observe a minute of silence. Vijana, munyamaze dakika moja kwa heshima ya jenerali wetu Mukabana ambaye sasa tuko hapa na yeye sasa ako katika fridge kule mochari. Sote tunyamaze dakika moja. Asanteni sana. Tukiwa hapa kwa uwanja huu, wakati wa mwisho alikuwa hapa na sisi. Na mimi nataka niambie serikali, hii mambo ya kuua vijana wa ODM moja kwa moja, ni juzi tu mlimuua Ochok, tukanyamaza. Na tukiwa kule Embakasi, kuna list mimi nilisoma ambayo ilikuwa na majina ya watu ambao wanataka kuua, na Mukabana alikuwa namba 2 kwa katika hiyo list. Sasa wamefuata hiyo list kitaratibu, wameua Mukabana. Na hii serikali tunaambiwa we have a CS in charge of security. Hii security inapewa sehemu moja ya nchi hii na sehemu ingine hawapewi security. We are watching you. We are watching you. Na kifo ya Mukabana haitaenda hivyo hivyo. Msituone tumenyamaza mkafikiri hatuna hasira. Ninataka kuendeleza hii kwa utaratibu. Kwanza kabisa nikiongea kama Deputy Secretary General ya ODM. Sisi tukiwa kama CORD, sisi tuko kitu kimoja. Hatutaki wachochezi ambao wanatuletea mambo mengi. Our principles wako pamoja. Na kwa wakati unaofaa sisi tutaenda kwa delegates meeting ambayo ni joint. Yule ambaye atapata the highest number of votes atakuwa flag bearer wa presidential candidate. Yule ambaye atapata the second highest number of votes atakuwa deputy president wetu. Na yule ambaye atapata the third highest number of votes atapewa kiti mzuri sana ambayo hata iko na uzito mzuri kabisa. Kwa hivyo uchochezi mingi hatutaki. Moja kwa moja tunaenda kwa vinara wa CORD ambao wako hapa. Vinara wa CORD wako hapa. Na mkiona Muthama amekaa kitaratibu, na mumemuona Orengo amekaa, co-chairman wa CORD, a very big movement. Tunataka tuwalete moja kwa moja. Tunaenda kwa Senator James Orengo akuje hapa moja kwa moja aongee na wananchi. Makofi na vigelegele, Senator co-chair wa CORD akiingia jukwani kuongea na watu wa CORD. Muziki kidogo.